Kichwa cha habari cha somo letu ni tabia za watu waliofanikiwa. Tabia za watu waliofanikiwa. Tabia ya kwanza ambayo tutaiangalia ni watu wenye maono. Ni watu wenye maono. Hiyo ni tabia ambayo tutaiangalia katika ibada hii. Lakini tabia ya pili ni watu wenye shauku. Ni watu wenye shauku. Hiyo ni ya pili. Tabia ya tatu tutakayoangalia ni watu wasioridhika kwa haraka, wasiotosheka haraka, wasioridhika na mambo madogo, hawaridhiki kirahisi. Hiyo ni ya tatu. Lakini tabia ya nne ni watu wenye mtazamo chanya, positive. Ni watu wenye mtazamo chanya. Hiyo ni ya nne. Wana mtazamo chanya. Lakini tabia ya tano ambayo tutaiangalia, hawafanyi jambo moja, wanafanya mambo mawili hata matatu. Utafiti uliofanyika kwa watu waliofanikiwa sana duniani, angalau 65% wanafanya mambo kama matatu kuendelea. Utafiti umefanyika, wamefanyiwa utafiti watu kama 10,000 walifanyiwa utafiti ambao wako juu sana kimaisha, wako juu sana kiuchumi, hata kihuduma wako juu sana, na ikaonekana kwamba wanafanya mambo kati ya matatu na kuendelea. Maana yake kama analima pia anafuga, na wana mashamba, na wana mandege, na wana maviwanda. Hawafanyagi kitu kimoja. Kimoja kikikua, kimoja kikiimarika, kimoja kikisimama, kinafungua cha pili, kinafungua cha tatu, kinafungua cha nne. Maana yake hawasimamiagi mguu mmoja. Sasa naomba tuangalie kitabu cha Hesabu, tutaona hizo tabia nne au tano kwenye maandiko. Hizo tabia tano ambazo nimekuandikia. Tabia ya kwanza, wana maono. Tabia ya pili, wana shauku. Wana shauku. Tabia ya tatu, hawaridhiki. Akiwa na milioni 10, sio sababu yeye kulala mpaka saa 7 mchana. Sio sababu yeye kubweteka na kujisahau. Bado ataamka mapema, bado atatia bidii. Kwa hiyo ya tatu, hawaridhiki. Ya nne ni watu wenye mawazo chanya. Wana mawazo chanya. Yaani mara zote wanajipa moyo, mara zote hata kama amepata hasara, hatapata presha na shinikizo sio la damu na vidonda vya tumbo, alafu arudi kijijini. Atafilisika, atajipa moyo, atainuka tena, maana wana mawazo chanya. Lakini la tano, hawafanyagi kitu kimoja. Wanafanya mambo mengi. Hawaridhiki na kitu kimoja. Ukitegemea mshahara, nakupa pole. Ukiwa na mshahara, tafuta na shamba ulime. Tafuta na mradi wa kuku wa kienyeji. Hesabu 13, tuone baadhi ya haya mambo ninayoyasema. Hesabu 13 mstari kuanzia wa 26 kuendelea. Hesabu 13 kuanzia mstari wa 26. Anasema hivi: wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma. Tulifika nchi ile uliyotutuma. Na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake, na haya ndiyo matunda yake.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yake ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa kati ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopanda katikati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Angalia Hesabu 14 mstari wa 8 na wa 9. Hapa tunakutana na watu wawili wenye mawazo tofauti, chanya na hasi. Hesabu 14 mstari wa 8 na wa 9. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii ili atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Nimesema watu wanaofanikiwa ni watu wenye maono, na yale maono yanafanikishwaga na kitu kinaitwa shauku. Hivi vitu viwili vinashirikiana, maono na shauku. Maono ni kule unakotaka kufika. Maono ni picha ya kule unakotaka kufika. Hiyo ndio inaitwa maono. Maono ya Joshua na Kalebu kwa niaba ya taifa la Israeli ni kufika Kanaani. Hayo ndio maono ya Mungu kwa taifa lake, kwamba hawa watu wangu Israeli wanatakiwa wafike Kanaani, nchi ya maziwa na asali. Sasa unapokuwa na maono ndani yako kinazaliwa kitu kinachoitwaga shauku, passion. Shauku ni ile hamu, hamasa ya kutimiza ndoto yako. Sasa haijalishi ya kwamba Farao atapinga, haijalishi ya kwamba mtakutana na bahari ya Sham katikati, haijalishi ya kwamba kuna watu wanaitwa Waanaki, Wanefili, ilikuwa ni mijitu mirefu ambao katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 inaonekana ni watu warefu, watu ambao si wa kawaida, na jamii yao ni Goliati. Ilikuwa ni mijitu mirefu, mijitu mikubwa ambao ni watu sio watu, maana wana nguvu si za kawaida. Yaani mmoja tu anatishia taifa la Israeli, anawatukana tukana, mmoja tu Goliati. Sasa hawa ndio walikuwa wanaitwa wana wa Anaki. Sasa mtu mwenye maono anakuaga na shauku itakayombeba, haijalishi mvua itanyesha, haitanyesha, haijalishi uchumi wa dunia, haijalishi changamoto. Mtu ambaye ana shauku ndani kinazaliwa kitu ambacho hakishindwagi kirahisi. Sasa wakina Joshua na Kalebu wenyewe wako kwenye mpango halisi wa Mungu. Kumbuka Joshua amepigana vita na Waamaleki tayari, kitabu cha Kutoka 17, na amewapiga. Alafu Joshua amefuatana na Musa kwa karibu sana, ameona miujiza mingi sana.
Mtu mwenye maono imani yake pia inakuwaga kubwa sana. Haijalishi upinzani, haijalishi changamoto. Bwana Yesu atusaidie. Haijalishi changamoto, haijalishi upinzani, haijalishi mazingira. Joshua na Kalebu wanamjua Mungu, alafu bahati nzuri sana wameenda mpaka wameona nchi yenyewe. Kumbuka maono, wameenda wameona nchi yenyewe jinsi ni nzuri, imejaa maziwa na asali. Wakaleta na zabibu, tena wakaleta na matunda ya nchi ile, wakasema tumeiona ni nchi njema. Mawazo chanya. Sasa mtu mwenye maono anakuaga na shauku itakayombeba, haijalishi mvua itanyesha haitanyesha, haijalishi uchumi wa dunia, haijalishi changamoto. Mtu ambaye ana shauku ndani kinazaliwa kitu ambacho hakishindwagi kirahisi. Mtu mwenye maono imani yake pia inakuaga kubwa sana.